Yes, hapa ndo stendi ya mkoa wa Kigoma kama unavyoona, mfuatiliaji wa mambo yanayotokea ndani ya TR4 Media. Tunakupata vyema kabisa kutokea hapa Kigoma, na hii ni stendi kuu ya mkoa wa Kigoma. Mimi ni mtu wako wa karibu kabisa, naitwa Kadislausi na kujuza kile ambacho pengine haukijui. Leo tuko hapa, kikubwa utaweza kufahamu, tuko na mgeni wetu ambaye tunazungumza naye kufahamu mawili matatu ambayo yanamhusu. Mambo vipi?
Ah, poa.
Uko fresh?
Ah, niko poa.
Majina yako na?
Mimi naitwa Mashaka Mtware.
Mashaka Mtware. Maana ya Mtware ni nini?
Mtware maana yake mtawala.
Mtawala.
Ndio.
Kwenye ukoo wenu kuna mtawala?
Babu yangu alikuwa wajumbe miaka 1940 huko.
Ndio.
Kwa maana yule alikuwa mtawala, Mashaka Mtware mtawala. Mimi ndo jina la babu.
Kwa nini haukurithi?
Ah, unajua tena kadri visi siku zinavyozidi kwenda na mambo ndio yanazidi kubadilika.
Ndio.
Tawala za zamani ulikuwa unachaguliwa kama mtawala, lakini tawala za siku hizi ni hela. Sasa sina hela.
Pamoja sana. Bwana, kikubwa ndani ya TR4 Media tunahitaji kujua kuna historia kadha kadha ambazo zinatokea Kigoma, lakini moja kati ya stori kubwa ni inahusu vijana kuhusiana na wanasema vidono, kwamba kuna uwezekano mtu akipigwa kisu, akipigwa shoka, akipigwa nondo asiweze kudhurika kwa namna yeyote. Ina ukweli wake na ikoje hii?
Ni kweli kwa Kigoma hicho kitu kipo. Na mara nyingi hata mimi mwenyewe vitu nilikuwa navyo. Lakini kulingana na kadri na miko na nini na siku ni nyingi, sasa hivi sina. Lakini zamani nilikuwa navyo hivyo vitu.
Kwa nini ulitoa? Inaonekana ni vitu vya msingi mkubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu, inasaidia hiyo.
Hiyo inasaidia kwa sababu unaweza watu wakakutengeneza uonezi, labda watu wakupige mapanga au visu na nini. Lakini sasa siku zinavyozidi kwenda na umri unavyozidi kuwa mkubwa, basi tukamue vitu tuachane navyo, lakini ilikuwa hapa kisu akiingii wala panga.
Inakuwa na ukomo kwamba ukifika miaka hii kinakufa au inakuwa
Haina miaka. Kuna vitu fulani fulani ukila tu basi hivyo vitu vinaondoka, mfano maole, matembele, bamia, ukila tu hivyo vitu kwa mtu ambaye mwenyewe hivyo vitu unakuwa unavipoteza.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana huyu ni Mashaka Mtware kama alivyojitambulisha yeye mwenyewe binafsi, lakini kikubwa tunahitaji kujua kwa undani na vinapatikana wapi hivi vitu ambavyo vinasaidia sasa.
Kama mfano kama mimi kuna mzee mmoja aishakuwa marehemu pale Kasuku Simbo. Alikuwa anaitwa mzee Juma Kapomolola. Yule mzee alikuwa ni babu yangu upande wa kifamilia, ndio alituchanja, lakini mara nyingi na Kibondo wanachanja hivyo vitu.
Vipo.
Vipo.
Sawa sawa. Kwa hiyo hata haijalishi kwamba una mwili kiasi gani, mnene, mwembamba, mrefu, mfupi, ili mradi tuwe na maamuzi kwamba unaenda.
Yani hivyo vitu havijalishi wewe una mbavu au wewe ni mwembamba, yani vyovyote tu vile ulivyo, wakishakuchanja tu basi hivyo vitu lazima uwe navyo. Na kweli kisu akiingii wala panga lingii.
Haiwezi kusababisha mtu kawa unawanyanyasa watu, uonevu wa hapa na pale.
Na hivyo vitu tena vile vile havihitaji kuanzisha ugomvi. Ukianzisha ugomvi yani huwezi kuwa na nguvu. Yani inatakiwa kwenye maonezi. Yani kama mtu anakuonea, wala hivyo vitu huwezi kutumia kwa ajili ya wizi, kwenda kuiba. Yani hivyo vitu vimepangwa kwa ajili ya kuonewa mwili wako. Ukitaka kuonewa basi vyenyewe vinasovu.
Sawa sawa.
Ndio.
Na jina lake halisi vinaitwaje?
Kuna kidono, unaona bana. Kinguti chenyewe ni cha kuzuia vya nguvu ya kupigana. Ila kidono ni kuzuia kisu na panga. Lakini kinguti ni nguvu. Kinguti inakuongezea nguvu ya kupigana. Yaani watu wanavyozidi kuongezeka na wewe ndio nguvu unazidi kupata. Kama labda wamepanga watu wa kupiga watu wanne, wakiongezeka watano, sita, saba, yani zile nguvu zao zinaongezeka kwako.
Na shiku na tupa.
Yani ukipiga ni mtu chini, akiinuka harudi.
Si unaweza ukaua bila kutegemea.
Sasa unajua tena kwenye purukushane ndio hivyo tena.
Ilikuwaje pengine kipindi unavyo hujakiuka ile miko?
Ilikuwa hatari Dar es Salaam hiyo, nilikuwa Dar es Salaam. Wakati huo mkuu wa majeshi alikuwa anaitwa Robert Mboma. Kwa hiyo watoto wanani wa Chai Magomeni walikuwa wananiita Robert Mboma. Nilikuwa na Alikuwa mkuu wa majeshi kipindi hicho Robert Mboma, mwaka 2001.
Ukapewa jina la mkuu wa mkoa.
Walikuwa wakileta zao na wapiga kweli.
Uliwanyosha?
Sana.
Ni Mtwale huyu Mashaka ambaye nazungumza naye kutokea Kigoma, ambaye moja kati ya vijana ambao waliweza kupata dawa, wanasema vidono na vinkuti vya kusisimua na kuongeza nguvu katika mwili wakati wa purukushani. E bwana, cha mwisho pengine katika mazingira haya unawaambiaje watu wa Kigoma na vitu kama hivi?
Hiyo ni kinga ya mwili. Kwamba mtu ukitafuta hivyo vitu uwe navyo mwilini iwe faida yako tu ya mwili wako, sio eti hivyo hapo hivyo vitu uwe navyo eti kwa ajili ya kuiba huwezi kufanikiwa, uwe kwa ajili ya kuonea watu huwezi kufanikiwa. Yaani hiyo ni kama kinga ya mwili. Kwa hiyo nawasa watu wote ambao ni kuhitaji hivi vitu, wakienda huko kupatiwa hivi vitu, wasianzishe ugomvi, watapigwa.
Wapi sasa vinapatikana?
Kibondo unapata. Sema tu bahati mbaya mzee wangu mzee Juma Kapo Molola alifariki, naye alikuwa amewachanja watu wengi sana, na sisi kama familia alituchanja na watu baki.
Ulikosea wewe kukiuka wewe.
Sasa unajua na umri tena, umri nimeshakuwa na umri miaka 42 tena, utataka shari tena.
Asante sana ise.
Okay, asante.
Tunashukuru sana. TR4 Media kutokea Kigoma tunasema asante kwa kuendelea kutufuatilia. Mengi sana unayapata kutokea hapa, lakini bado mengi kabisa yanakuja, na hii ni moja kati ya EX exclusive ambayo umeipata. Mimi naitwa Kadislausi. Asante sana.